Naam, asante sana, barabara kabisa. Leo ikiwa ni Jumapili tarehe 2 mwezi wa 11, tuko katika parokia hii ya Baharini ambapo ukiangalia vile shughuli ilivyo, Baba Askofu anatarajiwa hapa wakati wowote kuanzia sasa, ambapo anaenda kuongoza misa. Kumbuka safari yake katika dekania hii ya Lamu ilianzia hapo jana, ambapo alikuwa na misa katika mission ile ya Muhamarani. Kisha leo atakuwa na misa hapa kwa ajili ya kupeana kipaimara na pia kwa ajili ya kufunga ndoa. Tumearifiwa hapa na baba paroko Padre Kenga kwamba kutakuwa na ndoa itakuwa inafungwa hapa, pia kutakuwa na shughuli za kupeana kipaimara miongoni mwa shughuli zingine za baba askofu. Tukiangalia mahali hapa, hapa ndipo tunatarajia misa ya baba askofu itakapofanyika mahali hapa. Ukiangalia mazingira hapa, wameweza kuweka tenti hapa nje kwa ajili ya kwamba ndani ya kanisa ni ndogo, watu hawatatoshea. Kwa hivyo hapa ndipo pilka pilka zinaendelea. Nataka nizungumze na watu wawili watatu ambao wako tayari hapa, tusikie maoni yao ni yapi wanatarajia kupokea Baba Askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Tuko ndani ya Radio Bayana, redio yetu ya jimbo. Labda nataka nipate maoni yenu kwamba mnamkaribisha Baba Askofu na ujumbe gani mko tayari kupokea?
Tumemkaribisha na furaha nyingi na shangwe nyingi sana.
Labda unatarajia nini kutoka kwa Baba Askofu siku ya leo?
Iko na watu na kupewa kipaimara, tumegojea watu wapate nguvu.
Shukran sana. Na Gogo, wewe unatarajia nini kutoka kwa Baba Askofu?
Tuna furaha sana kumngojea, siku nyingi hatujamuona. Apatie watu kipaimara, wengine wafunguliwe, na hii maharusi unaona vile imepamba moto. Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo shosho hapa anasema anatarajia Baba Askofu kupeana kipaimara. Wacha nisikie maoni hapa.
Okay, asante sana. Mimi naitwa Muthoni, nimetoka Central. Nimekuja leo kushuhudia wale ambao wanafunga maharusi na wale wanapewa kipaimara, na pia tunataka tumuone bishop wetu kwa sababu huwa anatupatia mawaidha ambayo inatusaidia kiroho, na Mungu ambariki.
Shukran sana. Ni maoni tu hapa, watu wakitarajia kumpokea Baba Askofu katika parokia hii ya Baharini. Ukiangalia hapa, nataka nizungumze na wahawa ambao wanaenda kupokea kipaimara, tusikie wana maoni gani. Wewe unaitwa nani?
Josephat.
Josephat. Siku ya leo unaenda kupokea kipaimara, una furaha?
Yeah.
Labda unaambiaje wasikilizaji na watazamaji wa Radio Bayana siku hii ya leo unapopokea kipaimara? Una ujumbe gani? Unatarajia Baba Askofu?
Namtarajia Baba Askofu anifungulie kipaimara.
Afungulie kipaimara. Asante sana. Kwa hivyo tunaenda kumtafuta Baba Paroko ili aweze kuzungumza nasi. Kwa hivyo Radio Bayana tutakuwa hapa, tutakufahamisha yale yote ambayo yanajiri hapa katika parokia ya Muhamarani. Kwa sasa tunaenda kusema naye Baba Paroko atueleze, lakini kabla tujasema na Baba Paroko, nimeona mzee wetu hapa, labda atatuelezea. Tumsifu Yesu Kristo. Salama. Tuko ndani ya Radio Bayana, tunamtarajia Baba Askofu siku ya leo. Labda mna ujumbe gani kwa wasikilizaji na watazamaji wa Radio Bayana ambao wanawatazama kuanzia sasa?
Tarajio yetu ni kwamba tunamtarajia aje, kwa sababu kuna sababu za kuwa hapa kupeana kipaimara, na tunafurahia ujio wake kwa sababu hiyo kitu inachukua karibu mwaka mzima ndio uje upewe kipaimara. Sasa katika bahari, kanisa la Mtakatifu Francisco wa Asisi, tunashukuru ujio wake na yale mambo ambaye tunatarajia atayafanya hapa. Kuna ubatizo, kuna kipaimara na pia kuna maharusi katika eneo letu siku ya leo. Kwa hiyo ni furaha kwa kushikanisha hayo mambo yote kwa siku moja.
Shukran sana.